Nyie mnafahamu tuna jukumu kubwa sana la kutunza mazingira yetu. Mazingira bora ndo maisha, mazingira bora ndo kilimo, mazingira bora ndo ufugaji wa nyuki, na ninyi ndo wenye dhamana ya kusimamia mazingira yetu katika wilaya ya Songwe. Tuna mipango mingi sana ya matumizi bora ya ardhi katika vijiji vyetu ambao mpango nafikiri unaendelea, na kati ya halmashauri 184 halmashauri yetu imekuwa miongoni mwa halmashauri 7 ambazo wamepewa ule mpango wa matumizi bora ya ardhi. Lakini tuna mipango mingi sana. Tuna ule mpango wa kupanda miti 1,500,000 kila mwaka, na kwenye wilaya yetu tumeendelea kufanya vizuri. Lakini kuna changamoto mara baada ya ile kamati yetu ya uvunaji kuanza kuruhusu zoezi la uvunaji kuendelea kwa vibali maalum. Wapo baadhi ya wachimbaji wametumia hiyo nafasi kukata miti hovyo bila kuwa na vibali. Wapo baadhi ya wakulima wameanza kukata miti hovyo hususan maeneo ya Bua bila kuwa na vibali. Ndio maana juzi nimetoa maagizo kwamba TFS, Lukwati na Maliasili, wapo watu ambao wamevamia mapori hususan yale mapori ambayo kuna watu tumewapa kwa ajili ya uwindaji, wakamatwe. Mmeniambia wamekamatwa wangapi?
6.
Wapelekwe mahakamani.
10.
Operation hiyo iendelee na ifanyeni kwa kushirikiana.